Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Leo tafakari yetu tunaipata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 28, tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi. Hivyo waliwasha moto, wakatukaribisha. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Lakini Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya Publio, mkuu wa kile kisiwa. Publio alitukaribisha kirafiki, tukawa wageni wake kwa siku 3. Basi ikawa kwamba baba ya Publio alikuwa amelala kitandani, mgonjwa wa homa na kuhara. Paulo alikwenda kumwona, na baada ya kusali akaweka mikono yake juu ya mgonjwa akamponya. Kutokana na tukio hilo, wagonjwa wote katika kile kisiwa walikuja wakaponywa. Watu walitupatia zawadi mbalimbali, na wakati tulipoanza tena safari, walitia ndani ya meli masurufu tuliyohitaji. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao Mungu ametupa tuweze kutafakari neno lake. Mada yetu ya leo ni lakini Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kukung'uta au kukikungutia motoni. Shake. Kianguka motoni, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ukisikia kukung'uta ni kufanya fanya hivi kwenye mkono, hiyo kitu ambayo imekushika, hiyo kitu ambayo imekwamilia kwako iweze kudondoka chini, uweze kusonga mbele. Kuna vitu vingi vya kukung'uta na unapata sisi tumevishikilia na kuvishikilia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumevishikilia kuvishikilia, ile hali inatupasa tuvikung'ute chini vianguke, Tusonge mbele na maisha, kwa sababu sio vitu za kututishia maisha, au sio vitu za kutuhangaisha, au sio vitu za kutufanya tukose amani. Tuko na uwezo, tuko na mamlaka, tuko na nguvu ya kufanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa hivyo kung'uta tu na usonge mbele, usiweke hapo nguvu zako nyingi. Kwenye somo letu la leo Paulo walikuwa kwenye safari, hata wakapata mashida barabara njiani, meli ilivunjikia baharini, lakini Mungu aliwasaidia. Kwa sababu ya Paulo waliweza kuvuka. Askari wakawezesha, wakafanya nini? Wakavuka. Kwa sababu ya nani? Paulo. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa sababu yako familia yako inaokolewa. Kwa sababu yako watu wengi wanapata ushindi. Kwa sababu yako mtaa wako, jumuiya yako, kanisa lako, parokia yako inaweza kupata nini? Baraka. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni mbeba baraka, wewe ni mleta mazuri, na kupitia kwako Mungu anakutana na mahitaji ya watu wengi. Kupitia kwako Mungu anatendea watu mambo ambayo ni mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ambayo ni mazuri. Sasa Paulo walipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, hata wakajua ndio kwamba kisiwa chenye wako kinaitwa nini? Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Wenyeji walikuwa wema kwao kule ambako wameenda. Naomba Mungu na akakukutanisha na watu ambao ni wema. Mungu na akakukutanisha na watu ambao ni wazuri. Mungu na akakutanisha na watu ambao wataleta mabadiliko katika maisha yako. Sio tu watu wa kukutesa, watu wa kukusumbua, watu wa kukufanyia vitu vibaya. No. Naomba Mungu akakukutanishe na watu ambao ni wazuri, watu ambao wataleta baraka, watu ambao watainua maisha yako, watu ambao watazidi kuleta mabadiliko mazuri katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa hivyo kwenye safari zetu zote za kila siku, wacha iwe sala yetu. Mungu, ninapotoka asubuhi nikienda kazini, ninapotoka asubuhi nienda kufungua kazi yangu, naomba Mungu kanikutanisha na watu ambao ni wazuri, kanikutanisha na wenyeji, kanikutanisha na watu ambao ni wema. Watu wema wanamwakilisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu ni nini? Mwema. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi, hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Hawa watu wema waliona, Paulo unasikia baridi, washa tuwashe moto tuwakaribishe, wakaota moto angalau mwili wao upate nini? Joto. Mwili wao upate joto. Hayo inatendeka.
Unapokutanishwa na watu wema na watu wazuri. Watu wema, watu wazuri. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Nyoka ametoka kwenye kuni kwa sababu hizo joto, lile joto, na akamnasa nani? Paulo mkono, akajizungushia kwa mkono wake. Niwaambia mtu unaposikia mkono unatajwa, ni uzalishaji, ni ngazi, ni kazi, ni nguvu, ni mahusiano, kwa sababu hata nitaka kusalimia naleta mkono wangu hivi. Nyoka alimnasa Paulo nini? Mkononi. Na kujishikilia hapo, amekwama hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linaendelea hivi. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokumbana na majanga, tunapokutana na vitu za kututishia maisha, watu wengi wanaongea kwamba ni kwa sababu tumetenda dhambi. Ni kwa sababu tumetenda dhambi, ndio maana kilichotupata ama kinachotufuata kinatufuata. Tumetenda dhambi, ndio maana lile ambalo limetendeka limefanya nini? Limetendeka. Watu wanaongea hivyo. Unapokutana na mashida, unapopitia mambo mengi katika maisha yako, watu watakusengenya, watu wataongea juu yako, watu watazungumza vitu vingi ambavyo sio ukweli. Unateseka kwa sababu hivi na hivi, unakonjeka, unakuwa mgonjwa kwa sababu hivi na hivi, nini na nini kinafanyika kwa sababu hivi na hivi. Wataongea na mara nyingi watasema tumetenda dhambi. Lazima Mungu atamlipisha, lazima atapitia magumu, lazima atateseka, lazima ataumia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Paulo alikikungutia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Sasa wana Padre Pio, hili ndio nitakana tufanye. Mashambulizi imekuja kwako, kung'uta motoni. Nyoka imekuja kwako, kung'uta motoni. Magonjwa imekuja kwako, Kung'uta motoni majini na mapepo, kung'uta motoni. Mbona unaanza kulialia? Paulo angepiga nduru, aanza kutoroka na kulia kwamba ameshambuliwa, lakini hakufanya hivyo, alitulia na kung'uta. Kuna vitu vingi ambavyo tunapitia katika maisha yetu, lakini tunavishikilia sana, tunazipa nguvu nyingi, na ile hali ni kitu ya kung'uta motoni na uachane nayo. Kuna marafiki wengine wakung'ute. Kuna vitu zingine zinakusumbua kwenye akili, kung'uta. Kung'uta. Ukiendelea kuiachilia nyoka ikae katika mkono wako itakuuma. Kung'uta ikaanguke kwenye moto, ichomeke, usonge mbele, isipate fursa ya kukuumiza. Chochote ambacho kinakuja kuingilia maisha yako, mipango za watu ambazo zinakuja kuingilia maisha yako, vitu tofauti ambazo zinakuja kuingilia maisha yako, ni kuvikung'uta zote. Unaziekea nani? Unalilia nani? Yaani ni kitu ya kufanya wewe mwenyewe. Hakuna mwenye atakuja kukungutia, ni wewe mwenyewe kwa sababu iko katika mkono wako. Hiyo changamoto iko katika mkononi mwako, ikung'ute. Usiendelee kuiweka, usiendelee kuiwaza, usiendelee kuiwaza katika moyo wako. Kung'uta, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna hata mawazo, marafiki, kuna changamoto zingine zinatusumbua, unaendelea kuziwaza, sijui nitafanya nini. Kung'uta, songa mbele, zitakuua. Kung'uta, songa mbele, itakumaliza. Kung'uta, songa mbele. Mtu amekutukana, kung'uta, songa mbele. Wamekudharau, kung'uta, songa mbele. Wamekurushia vitu vibaya, kung'uta, songa mbele. Wamesema hufai, kung'uta, songa mbele. Kung'uta, songa mbele. Ukiendelea kuwawaza, ukiendelea kuwabeba kwenye akili zako, ukiendelea kuweka katika mawazo yako, utapata stress, utapata ulcers za bure, utapata vidonda za tumboni bure, utaumia bure. Wewe kung'uta, songa Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kung'uta, songa mbele. Paulo alifanya hivyo. Paulo hakurukaruka asema, "Oi, nyoka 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 iko kwa mkono, nini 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 mnito." Hapana. Kung'uta, songa. Kuna vitu zingine sio vitu vikubwa za kufanya hata uambie watu niko hivi na hivi, ni kutulia tu na kukung'uta. Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni. Moto wetu ni sala. Yote ambayo tunapitia ilete kwa Mungu kwa njia ya sala. Changamoto ambazo tunapitia tuzilete kwa Mungu kwa njia nini? Ya sala. Tunapozileta kwa Mungu kwa njia ya sala, tunakuwa washindi. Kwa Mkristo kukung'uta ni kusali. Kukung'uta ni kujiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu. Kukung'uta kuacha Mungu awe Mungu katika maisha yako. Kukung'uta ni kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Kukung'uta ni kuamini kwamba Mungu anaenda kunipigania. Mungu anaenda kunitetea. Mungu hatakubali hii shida inimalize. Mungu hatakubali. Sasa wana Padre Pio ni kukung'uta. Sitaki nisikie mwana Padre Pio umebebana na mavitu katika maisha. Hapana, achilia. Kung'uta ikuachilie. Ili uweze kuwa huru. Uweze kuwa huru. Uweze kuwa nini? Huru. Usipokung'uta unapea hiyo nyoka nafasi ya kukushambulia. Usipokung'uta unapea hicho kiumbe nafasi ya kukushambulia. Ya kukufanyia kitu kibaya, ya kukudhuru. Usiipe nafasi. Usiipe nini? Nafasi. Usiipe nafasi. Wale watu Walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna watu ambao walikuwa na matarajio mabaya juu yako. Walikuwa wanatarajia kwamba ukufe, uishe, uanguke, usiendelee, usifanye chochote, wanakuwazia mambo mabaya. Wanashangaa bado unaendelea kuishi. Ndio wanasema kama fulani bado anaendelea kuishi mpaka ameingia mwaka wa 2023, Mungu yuko. Kama fulani alipata hii kazi, Mungu yuko. Kama fulani na fulani walioana, Mungu yuko. Kumbe watu wanapotarajia mambo mabaya itufanyikie, alafu Mungu anatukinga na hayo mambo mabaya. Kwa njia moja nyingine, unakuwa kama umewahubiria, unakuwa kama umewatangazia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo huwabadilisha na kusema kweli. Hapo walisema kuwa yeye ni Mungu, lakini mara nyingi wanasema kweli kuna Mungu. Baada ya kuona kwamba waliotarajia ikufanyikie haijakufanyikia, wao huwa wanasema kweli kweli kuna nani? Mungu. Naomba Mungu akatende muujiza wa kipekee katika maisha ya kila mmoja wenu, akawapitisha mahali ambapo ni pagumu sana. Akawapitisha mahali ambapo ni magumu sana, akawatendea kitu katika maisha yenu, kitu cha tofauti ambacho ni kinyume na matarajio ya watu. Kama watu walikuwa wanatarajia ukufe, washangae unatembea. Unataka watu wajue kwamba kuna Mungu, wajue kwamba Mungu yuko. Mungu yuko na anatenda. Mungu yuko na anaponyesha. Mungu yuko na anabariki. Mungu yuko anabadilisha mambo katika maisha yetu. Naomba tu Mungu akatende kitu cha kipekee katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya Publio, mkuu wa kile kisiwa. Publio aliwakaribisha kirafiki, wakawa wageni wake kwa siku 3. Ujue unapokaribisha watu wa Mungu katika maisha yako kwa njia moja au nyingine, kuna vile Mungu ana mpango na maisha yako, kuna vile Mungu ako na sababu ya kuwaleta katika mkononi mwako. Sasa ona hapa, basi ikawa kwamba baba yake Publio alikuwa amelala kitandani mgonjwa wa homa na kuhara. Kwamba huyu Publio aliyowakaribisha baba yake alikuwa mgonjwa, ako na homa na anahara. Paulo walienda kumuona baada ya kusali, akaweka mikono yake juu ya mgonjwa akamponya.
Kwa sababu Publio alikaribisha utumishi wake Mwenyezi Mungu, ona baba yake amefanya nini? Amepona. Kutokana na tukio hilo, wagonjwa wote katika kile kisiwa walikuja wakaponywa. Na watu walitupatia zawadi mbalimbali, na wakati tulipoanza tena safari, walitia ndani ya meli masurufu tuliyohitaji. Kwa sababu ya huduma, watu walitoa sadaka, walitoa zawadi, walisimama na utume wa Paulo. Walisimama na utume wa nani? Wa Paulo, kwa sababu ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Publio babake ameponywa na Paulo. Wagonjwa wengi wamekuja. Ujue testimony inapotokea, ushuhuda unapotokea, unaleta watu wengi kwa Mungu. Waliposikia wengine wameponea, wakasema hata sisi tunajua tutafanya nini? Tutapona. Hata sisi tunajua tutapona. Ndio maana wagonjwa wengine wakaletwa. Na kweli wakakutana na uponyaji wake Mwenyezi Mungu kupitia kwa mikono za nani? Za Paulo. Wana Padre Pio, naomba kila mmoja wetu angalie maisha yake. Ni nini hicho kinakutesa? Kakikung'ute tu katika moto. Na nimewambia moto wetu ni nini? Ni sala. Moto wetu ni sala. Kinachokushika katika mkono, hiki kimnyama ambacho kimekurukia katika mkono ni pepo, jini, magonjwa, nguvu za giza. Kung'uta tu. Unapokung'uta tu, mengine yanafuata. Na yanayofuata nini? Ni uponyaji. Yanayofuata nini? Ni ushindi. Kung'uta tu. Kung'uta tu. Usiendelee kushikilia kitu kiendelee kukaa kwa mkono, ama uanze kukipiga kikiwa kwenye mkono wako, utajiumiza. Tukifanya hivyo, baraka za Mungu zitatufuata. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kwa hivyo ni kukung'uta tu, mengine mwachie nani? Mungu. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa wote ambao wamesikiliza hili somo. Kristo, umetuambia ni kukung'uta tu. Naomba nguvu. Naomba uwezesho. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu, kajaze watoto wako. Kawajaze neema itakayowawezesha kukung'uta. Kawajaze neema itakayowawezesha kung'uta. Wasije kukawa na uoga wowote mahali popote. Wasikwame mahali popote hata kidogo. Watoto wa Mungu wasikwame. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka. Mungu, tunakutumainia wewe. Watoto wako wanapitia changamoto nyingi.
Watoto wako wanashambuliwa na vitu vingi, zinataka kukwamilia kwao. Hiyo neema ya kuweza kukung'uta tu, ili chochote cha kuja kutaka kuwatesa kiweze kuwaachilia. Mungu, mashambulizi yamekuwa mengi, hata watu wamekuwa wakikaa wakiangalia kwamba tutaanguka lini. Tunaanza kukataa hayo katika jina takatifu la Kristo. Naanza kukataa hiyo in the mighty name of Jesus. Naanza kukataa hiyo kiomba Mungu. Naanza kukataa hiyo kwamba hatutaanguka. Hata kama kitu imeshika katika mikono zetu, tunakikung'uta ndani ya moto. Tunakikunguta ndani ya moto, kikaangamia na kuangamia kabisa. Matarajio ya watu kwamba tutaisha, kwamba hatutaendelea, tumeikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, endelea kusimama na sisi, endelea kusimama na familia zetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Atuombee ushindi na atuombee baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Atuombee neema ya kuweza kukung'uta chochote ambacho kimekuja kukwama kwetu. Mungu katuimarisha na katuimarisha kabisa. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Usiku wa leo, maombi ya leo ya kuambia Mungu, ninakung'uta chochote ambacho kimenishikwamilia ili uwe huru, uwe huru kabisa. Ni Father Aga, asanteni sana, asanteni sana, nawapenda na asante kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo.